Je, ni kweli YouTube wanalipa kutokana na bando lako? Watu wamekuwa wakiniuliza kwamba MB unazotumia kuangalia YouTube video zina faida gani au zina shilingi ngapi? Kuna mtu ashawahi kuniuliza hivi, nikitumia GB 2 za bando kuangalia video YouTube, YouTube wanafaidika nini? Wanafaidika na bando langu? Sasa kwenye hii video ninatoa majibu yote na pia nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza hadi shilingi 200,000 kwa mwezi kupitia YouTube. Kwa maana hiyo basi, tazama video hii hadi mwisho, na kama ni mtu mpya, tafadhali usisahau kusubscribe. So kama vipi, twende pamoja. Sasa ipo hivi, YouTube wanalipa pesa nyingi sana, ila asilimia kubwa ya pesa zote zinatokana na matangazo yanayoonekana aidha kabla ya video kuanza kuchezwa au katikati. Mara kwa mara ukitaka kuplay video utakuta tangazo ambalo huwa lina icon imeandikwa "skip this ad" au "the video will play after ad". Sasa hapo tu ndipo YouTube wanapotengeneza pesa na mwenye channel pia hutengeneza pesa. Najua wengi watajiuliza, hivi ni rahisi namna hii? Yaani tangazo tu kupita ndo unatengeneza pesa? Jibu ni hapana. Kuna vigezo na masharti ambavyo YouTube wameweka ili mtu aanze kulipwa pesa za matangazo ya YouTube. Na vigezo hivyo havihusiani kabisa na bando la mtu ambalo atakuwa ametumia kuangalia video. Yaani ipo hivi, kigezo cha kwanza, lazima YouTube channel yako iwe na wafuatiliaji ama subscribers wasiopungua 1,000. Hii ina maana watu ambao wanabofya alama ya subscribe, subscribe, subscribe lazima wafike 1,000, na hapo utakuwa umetimiza kigezo cha kwanza peke yake cha kuanza kulipwa na YouTube. Kigezo cha pili ni kwamba YouTube channel yako lazima ifikishe masaa ya kutazama video yako zaidi ya 4,000. Hii ina maana kwamba jumla ya video zako zote ulizonazo YouTube lazima ziwe zimetazamwa masaa 4,000. Kwa mfano, kama una video 10 kwenye YouTube channel yako, watazamaji wako inabidi wafikisha masaa 4,000 ndani ya mwaka. Ndipo unapokuwa umetimiza kigezo kingine cha kulipwa pesa na YouTube. Kwa hiyo ni kwa vigezo hivi viwili tu ndipo YouTube wataanza kukulipa. So mambo ya bando ulilokuwa ukitumia kuangalia video, wao hawana mpango na wala hawashughuliki nalo. Sasa ukishaanza kulipwa tu na YouTube, unasubiri kila tarehe 28 ya kila mwezi utapokea pesa yako kutoka YouTube. Lakini ili utengeneze pesa nyingi zaidi, inabidi uwe na video nyingi sana. Kwa mfano, kama una video 100 na kila video ikakuletea kiasi cha pesa ya dola ya Kimarekani moja, utakuwa na dola 100 ndani ya mwezi, ambayo ni sawa kabisa na shilingi 230,000 za Kitanzania. Ili wewe uanze kulipwa na YouTube, cha kwanza inabidi ufungue YouTube channel. Nimeacha link kwenye description ya hii video, bonyeza hiyo link ili utazame video na wewe ufungue YouTube channel yako na kutengeneza pesa na YouTube. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unatazama video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe leo. Video ijayo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza pesa online nje ya YouTube. Hautakiwi kuikosa. Asante kwa kunisikiliza. Thanks for watching. Bye bye. Tanzanian Fundi, naitwa Power Nyalusi.